Sasa hivi tuna mabinti ambao unaoona mbele yako ni mabinti ambao wametambuliwa katika jamii, na mabinti hao wamekutwa katika mazingira tofauti tofauti ya uhatarishi wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mabinti hawa wote wameweza kupewa elimu ya kujitambua, wamepewa elimu ya ujasiriamali, wamepewa elimu mbalimbali na hasa na hata jinsi ya kujilinda kutoka kwenye ukatili ambao unafanyika katika jamii. Lakini katika mabinti hawa pia, kwa sababu tumewaondoa katika uhatarishi, kuwaacha tu bila kuwa na shughuli za kiuchumi, bado wanaweza wakarudi tena katika mazingira yale. Kwa hiyo wameweza kuweza kuelimishwa na kupewa elimu ya ujasiriamali ili kuweza kuendesha shughuli za kuweza kujipatia kipato ili wasiweze kutegemea wanasema madanga, ambayo tunaona kwamba ndio habari ya mjini, kwamba kuna madanga ambao ndio wanawafuata wale mabinti na kufanya ngono ambazo sio salama na mwisho kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Zao la kokoa kuwa katika ubora ambao utaongeza thamani na mwisho wa siku waweze kujipatia kipato. Sasa kulingana na hilo, kwa sababu wafadhili wetu bado wanatupenda sana, walikubali kutununulia mashine ya kuweza kuchakata kokoa kuanzia katika hali ya kuvunwa mpaka kufikia katika level ambayo inaweza tukatengeneza bidhaa ambazo zinatumika. Kwa hiyo kulingana na hilo sasa, ndio maana pengine leo hii tumekutana na tumekuita wewe kama kiongozi wetu ili uweze kupokea mitambo hiyo na kuwakabidhi mabinti ili wakaanze shughuli za kijasiriamali.
Kwa wale ambao wanafahamu soko la dunia, kokoa iko juu pamoja hata na mafuta. Chocolate ikikosekana duniani ni janga. Kwa hiyo tuchukue hii, sio kwamba tunakabidhi tu mashine, tuanze pia kushirikiana kuangalia tunafanyaje kuhakikisha tunapata products tunazoweza kupeleka nje ya nchi kwa ajili ya wasichana wetu wa Dreams waweze kujikwamua. Kama alivyosema Dr. Maganga, njia mojawapo ya kukabiliana na janga la ukimwi ni kujikwamua kiuchumi. Sasa kama tutaweza kupeleka chocolate Marekani, hatujajikwamua tu? Kama tutaweza kupeleka chocolate Geneva, hatujajikwamua tu? Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako tuendelee kushirikiana katika kuendesha hii program, tutafute masoko, tufanye branding, tuwe na chocolate zetu za Dreams, au sio?
Mmenufaika na mikopo jumla ya milioni 28 katika halmashauri ya Kyela. Vikundi viwili vimepata jumla ya milioni 8. Hongereni sana. Lakini pia mkurugenzi mtendaji, kwa vile yeye yuko hapa, ndugu yetu Ezekiel Magema, hebu wasaidie mabinti hawa kwa haraka zaidi. Mimi nataka nione siku ambapo nakwenda kushuhudia kuila chocolate ya Kyela. Siku hiyo nitajisikia amani sana. Nitakula chocolate ya Kyela ambayo imetokana na Dreams. Kwa hiyo mojawapo wa watu hao watakaofanya hivyo utaacha alama ni wewe Magema. Kwa hiyo Magema, kwenye kutoa mkopo usisite. Vijana hao ni waadilifu. Unajua ukitaka kupeleka hela peleka kwa vijana kama hao, itarudi kama ilivyo. Lakini ukapeleka kwa vijana wengine waenda kuongeza mke au kuongeza mchumba, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe jitahidi tu wape hela hizo haraka iwezekanavyo ili kazi iende vizuri. Na sisi tunahitaji sana mabadiliko, na tubadilike, tujenge zaidi viwanda, sio tunakuwa tunagawana fedha kama njugu. Twendeni tukajenge viwanda na tuwawezeshe na watu kuanzia leo, mkoa mzima wa Mbeya, kipaumbele walioanzisha viwanda ndio tuwape mikopo. Wale walioanzisha viwanda tuwawezeshe ili tuweze kuongeza thamani ya mazao yetu. Pale Rungwe nimeona wanataka kuanzisha viwanda vya toothpick ambavyo kwa kweli ni jambo zuri. Kyela leo hii tumeshuhudia kuna kiwanda hiki ambacho kinaenda kuanza, lakini na uhakika milioni 40 hakuna halmashauri inashindwa kutoa milioni 40. Kwa halmashauri ya Rungwe wanatakiwa wawe na kiwanda kama hiki, halmashauri ya Busokelo wanatakiwa wawe na kiwanda kama hiki, na Kyela sasa mwende mbali zaidi mtengeneze na chocolate ili tuweze kuzila. Tunataka watu wakienda Matema kule wako bichi wakati wa birthday au birthday, basi wao wanatumia chocolate za kutoka Kyela na za Dreams. Naomba pia watu wa The Dreams, vijana wetu, mjitoe muhanga.
Mwache alama, msijichanganye mkachanganywa. Hebu timizeni wajibu wenu, songeni mbele. Na mashine hii itakuwa na uwezo wa kubangua tani 160 kwa mwaka, sawa na kilo 160,000, lita 80,000 za mafuta. Nendeni mkauze brand hii. Tunataka tuone supermarket, tunataka tuone supermarket ya The Dreams ndani ya wilaya ya Kyela.